Ili kampuni la Casco ni kweli walikuja hapa kijijini wakaja kuomba kufanya utafiti kwenye huu mlima kama unafaa kupasua kokoto. Baada ya hapo tulitoa taarifa kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, na baada ya hapo tulikaa kwenye kikao cha serikali ya kijiji, lakini tuliunganisha serikali za vijiji mbili kumtambulisha Casco katika maombi yake ya kuomba kufanya kazi ya upasuaji wa kokoto. Baada ya makubaliano kwamba kuna vitu ambavyo anatakiwa atufidie kuanzia uharibifu wa mazingira, lakini kuna vitu ambavyo tulikubaliana anatakiwa achimbe kisima cha maji sekondari, lakini atajenga wodi ya mama na mtoto kituo cha afya Mdemu. Pia tulikubaliana atatengeneza barabara ya kutoka Mdemu kwenda Chirungulu. Tulikubaliana atajenga nyumba ya mwalimu shule ya msingi Chibaya kwa sababu hii kata ina vijiji vitatu. Baada ya makubaliano hayo, ule muktasari tukampatia mkurugenzi. Sasa kilichoendelea, alivyokuja akaja ghafla akiwa na hiyo barua ya madini kwamba mimi nimesharuhusiwa na watu wa madini, nimepewa huu mlima. Tukamuuliza, utaanzaje kufanya kazi kabla hujafanya haya makubaliano ambayo tulikubaliana? Akasema hapana, mimi nimepewa kibali na watu wa madini, kwa hiyo mimi naendelea na kazi. Baada ya hapo tukamwandikia barua mkurugenzi wa halmashauri, na tulivyomwandikia mkurugenzi wa halmashauri akatuma wataalamu wakaja kuangalia, na baada ya hapo wakaandika barua kwa ajili ya kumsimamisha. Kwa hiyo ameanza kufanya kazi bila makubaliano ambayo tulikubaliana, ni kama vile anatumia mamlaka fulani. Na tulivyomuuliza anasema mimi na barua kutoka Wizara ya Madini. Na tulivyomfuatilia akasema watu wa halmashauri wananifuatilia sana, wanataka niwape rushwa ya milioni 10. Tukabidi tumjulishe mkurugenzi wa halmashauri, baadaye wakaja kuwasimamisha.
Tumekuwa kwenye ziara kuangalia maeneo na uharibifu wa mazingira unaofanywa na uwekezaji holela. Leo tuko hapa kwenye kampuni ya Casco, kijiji cha Mdemo.
Mdemo.
Tumemwona mwekezaji huyu amewekeza na mpaka sasa amefanya uwekezaji una gharama kubwa kabla hajaanza uzalishaji, na amesimamishwa na halmashauri kutokana na kwamba hajashirikisha wilaya husika, lakini pia hajashirikisha wananchi wa eneo hili. Lakini mbaya zaidi, alipaswa kuwa amefanya tathmini ya athari ya mazingira, na ndio jambo la kwanza kabla ya kuwekeza. Yaani kabla ya kuanza uwekezaji huu aliyofanya, alipaswa awe ana cheti cha tathmini ya athari ya mazingira, ambao huu utakuwa ndo mwongozo wa yeye kuweza kukaa na jamii kuwaelimisha, na ndio mwongozo ambao unamwezesha yeye kuendelea na ujenzi ili aweze kufanya uzalishaji ambao alikuwa ameukusudia. Sasa tunamtaka mambo mawili. Moja, aendelee kutekeleza agizo alilopewa na wilaya la kusimamisha ujenzi wake, kuendelea na chochote, maana ataendelea kusimama. Lakini jambo la pili, anapaswa kufika ofisini wiki ijayo mpaka by Jumatano, au tumpe siku 7 au amefika ofisini, akutane na wataalamu wa NEMC waweze kumuelewesha, na aje na dokumenti zake zote zilizompa mamlaka ya kuja kuwekeza kwenye eneo hili. Na sisi watu wa mazingira tutamwelekeza nini cha kufanya ili aweze kufuata utaratibu. Nadhani hapo atakuwa nimeeleweka.